Ndugu waandishi wa habari, vile vile napenda kuufahamisha umma hivi sasa serikali ya awamu ya sita kupitia TPA inaendelea kutekeleza mapendekezo ya mpango kabambe wa maendeleo ya bandari nchini kati ya mwaka 2020 mpaka 2045 na programu ya uboreshaji wa uendeshaji wa bandari ambao ni mpango wa kitaifa National Project Management Information System. Mpango huu ambao umesajiliwa mwezi Oktoba 2023 na kupewa jina la Tanzania Port Development and Management Program na kupewa namba 4300. Kupitia programu hiyo, serikali inaenda kutekeleza miradi 10 ya kimkakati kama ifuatavyo. Mradi wa kwanza ni kutengeneza kituo cha kupokelea na kuhifadhi mafuta, yani single receiving terminal, ambapo utekelezaji wake umekwisha anza na umefikia asilimia 17 na unagharimu dola za Kimarekani milioni 265. Mradi huu ukikamilika utapunguza siku za kuhudumia meli, utapunguza siku za kuhudumia meli zenye ujazo wa tani 150,000 DWT kutoka siku 10 mpaka siku 3. Ujenzi wa kituo cha reli na mtandao wake ndani ya bandari. Hii ni sehemu ya pili ya utekelezaji huu, ambapo tunategemea kwamba mradi huu utagharimu dola za Kimarekani milioni 119.955. Mradi huu ukikamilika utapunguza kiwango cha asilimia 98 cha shehena inayotoka bandarini kwa kutumia njia ya barabara na kupelekea kutatua tatizo la msongamano wa malori katika bandari ya Dar es Salaam. Ujenzi wa gati mbili zenye jumla ya urefu wa mita 500 ambao utagharimu dola za Kimarekani milioni 250. Mradi huu ambao tumekwisha kusaini mkataba. Mradi huu ukikamilika utawezesha ufungaji wa meli mbili kubwa zenye uwezo wa kubeba kila moja tani 50,000 katika gati hizo na zitafungwa kwa wakati mmoja. Mradi huu upo kwenye usanifu. Ujenzi wa bandari maalum ya Kisiwa Mgao Mtwara kwa ajili ya mzigo mchafu. Hii ni sehemu nyingine ya programu hiyo ambapo mradi huu utagharimu dola za Kimarekani milioni 171. Mradi huu umelenga kuepusha athari za kimazingira na kuondoa changamoto zinazotokana na kuhudumia mizigo hii katika bandari ya Mtwara. Kumbuke bandari ya Mtwara hivi karibuni imekuwa ikihudumia mzigo wa makaa ya mawe kutoka kusini magharibi mwa Tanzania, lakini pia na mzigo mkubwa wa simenti pamoja na raw material ya kutengeneza simenti katika bandari ambayo pia inatumika kuhudumia mizigo ya chakula, kwa mfano kama korosho na mizigo mingineyo. Kwa hiyo serikali kupitia TPA iliona umuhimu wa kuwepo na bandari maalum ambayo itajali mazingira, afya za watu, lakini pia kuwezesha wanaofanya biashara hii ya makaa ya mawe kuwa na bandari yao maalum pamoja na mizigo mingine ambayo haiwezi kuhudumiwa kwa pamoja na mizigo ya chakula. Uboreshaji wa gati namba 8 mpaka 11 zenye jumla ya mita 720 pamoja na maeneo ya kuhifadhi makasha ambayo tunategemea utagharimu dola milioni 220 unaolenga kuimarisha huduma za kibandari. Mradi huu utafanya pia kushirikisha sekta binafsi. Uendelezaji wa bandari kavu eneo la Kurasini, inaitwa Kurasini Logistics Center, mwanzoni nilitaja kama EPZA, lakini pia na bandari ya Ihumwa Dodoma. Kama mnavyofahamu kwamba reli imeanza kufanya kazi, mategemeo yetu ni kwamba baadhi ya mizigo itakuwa ikipelekwa na kushushwa Ihumwa kabla ya kuanza kuwa cleared kwenda katika maeneo mengine ya nchi na ndani na nje ya nchi. Miradi hii miwili inategemea kugharimu dola milioni 157 na inalenga kuongeza uwezo wa kufanya shughuli za utekelezaji, yani shughuli za kibandari, uchakataji na kuhifadhi shehena kwa muda. Eneo hili ndipo itakapofanyika kuweka mizigo ndani ya makasha au kuitoa, lakini pia na shughuli zile zote za kiserikali kama kufanya scanning ya mizigo, lakini pia na kuangalia ubora wa mizigo. Uendelezaji wa bandari ya Kigoma ambao tunategemea utagharimu dola milioni 48.8. Mradi huu unalenga kuimarisha uchumi wa usharoba wa kati. Bandari ya Kigoma ni bandari muhimu sana ambayo inatuunganisha na nchi ya DRC ambapo sehemu kubwa ya shehena tunayohudumia inatoka huko. Kwa hiyo tunataka tuiboreshe bandari hii ili tuanze kuhudumia mzigo wa kaskazini mashariki mwa Kongo katika maeneo hasa yenye migodi ambayo yanapakana na mikoa ya Kigoma pamoja na ule mkoa wa Kagera. Ujenzi wa gati maalum la kuhudumia makasha na gati la mafuta katika bandari ya Tanga tunategemea utagharimu dola milioni 201. Mradi huu umelenga kuwa na chachu ya maendeleo na ufunguo wa usharoba wa kaskazini. Sehemu ya mradi huu tutaifanya pia kwa kuishirikisha sekta binafsi.
Ujenzi wa gati namba 12 mpaka 15 katika bandari ya Dar es Salaam. Ujenzi huu utakuwa mkubwa, utaiongezea sana uwezo wa bandari ya Dar es Salaam. Mategemeo yetu mradi huu utagharimu dola milioni 591.564 na unalenga kuongeza ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam kama ambavyo awali nilisema kuna gati 12 tu. Lakini pia utaihusisha sekta binafsi sehemu ya ujenzi wa bandari hii. Lakini pia ujenzi wa bandari mpya ya Bagamoyo ambao tunategemea utagharimu dola bilioni 1.5. Mradi huu utaihusisha sekta binafsi na mategemeo yetu bandari hii kwanza itawezesha kuwepo kwa eneo maalumu la kiuchumi Bagamoyo, lakini ndiyo bandari ambayo itaweza kuhudumia meli kubwa kabisa katika nchi yetu, lakini na kupokea bandari ya Dar es Salaam pale uwezo wa bandari ya Dar es Salaam utakapoanza kupungua. Uwezo wa bandari unapungua pale ambapo kuna shehena zaidi inatakiwa kupita katika bandari fulani, lakini uwezo wa ile bandari kuihudumia unakuwa umekwisha na kusababisha huduma hizo kuwa za gharama ya juu. Hapo ndipo tunapohitaji bandari nyingine. Mategemeo yetu bandari ya Bagamoyo itafanya kazi hiyo. Ndugu waandishi wa habari, miradi hii ya kimkakati itakapokamilika italeta manufaa yafuatayo katika nchi yetu. Mchango katika makusanyo ya mapato ya nchi. Bandari ni lango kuu la biashara ya kimataifa kati ya nchi ya Tanzania na nchi mbalimbali zinazohudumiwa na bandari za Tanzania. Lakini pia bandari ndio ambayo inawezesha biashara na ukuaji wa shughuli nyingine za kiuchumi ndani ya nchi yetu. Bandari ya Dar es Salaam inahudumia zaidi ya asilimia 95 ya shehena zote zinazopita katika bandari za Tanzania kwenda nchi jirani, lakini pia asilimia 90 ya shehena zote zinazohudumiwa ndani ya nchi. Hivyo inachangia kwa kiasi kikubwa mapato ya kodi na mapato mengineyo yasiyo ya kikodi kwa taifa. Nikitolea mfano kwamba mapato ya kikodi ni yale yanayokusanywa na TRA, lakini mapato ambayo sio ya kikodi ni yale yanayochangiwa na wafanyabiashara binafsi, kampuni binafsi, lakini pia na taasisi za umma zaidi ya 30, kwa mfano TASAC, TRC, TAZARA, TBS, Mkemia Mkuu wa Serikali, Polisi, Afya, Uhamiaji, Misitu, Kilimo na Mifugo, pamoja na taasisi nyingine zinazotoa huduma mbalimbali katika bandari zetu. Hiyo ni mbali ya wadau wengine kama ambavyo nimewataja awali. Taasisi binafsi na huduma, wanapotoa huduma hizi, wanapopewa huduma hizi hulipa tozo na hivyo kuwa vyanzo vya mapato kwa taasisi hizo wenyewe, lakini pia na taifa kwa ujumla. Kwa mfano, mapato yaliyokusanywa na TPA tu kwa kipindi cha Julai 2023 mpaka Juni 2024 ni trilioni 1.4. Na kulingana na taarifa mbalimbali za kiuchumi, mchango wa sekta ya bandari mpaka sasa, ambapo ukichukua mapato yanayokusanywa na TPA pamoja na TRA na taasisi nyingine, yanafika mpaka asilimia 40 ya mapato yote yanayokusanywa nchini. Aidha, kwa mujibu wa taarifa za TRA, mapato yanayotokana na ushuru wa forodha yameongezeka kwa asilimia 18 kutoka wastani wa bilioni 850 mpaka shilingi trilioni 1 kwa mwezi.